Changie damu kwa hiari na kwa kuguswa kama Mtanzania na kama mwanadamu. Wazi jamani? Wazi. Wala hulazimishwi, wala sio kwa sababu gani, lakini uguswe kama Mtanzania na kama mwanadamu kwamba nina wajibu wa kulisaidia taifa, nina wajibu wa kumsaidia mwanadamu mwenzangu, na nina wajibu wa kujisaidia mimi mwenyewe, kwa sababu kila mtu katika historia ya maisha yake hajui ya kumalizaje. Wazi? Wazi. Na ndio maana tunasema toa damu, okoa maisha. Damu yako moja ni msingi na kusaidia Watanzania wengine waendelee kuishi. Hata wewe mwenyewe unaweza kuhitaji wakati wowote.
Nne, kuna ndugu zetu wanaopata ajali. Hata sisi, hata wewe, hata mimi, muda wote unaweza kupata ajali na ukawa ni mhitaji wa nini? Wa kuongezewa damu. Kuna wagonjwa wa kansa, nao ni wahitaji sana wa damu. Kuna wengine wana kansa ya damu ambayo inapelekea wao kuongezewa damu mara kwa mara. Kama umebahatika au utabahatika ukiweza kwenda Ocean Road, utaona ndugu zetu wanavyotaabika na wanavyotuhitaji sisi ambao tulio hai, tuna afya, tuweze kuokoa maisha yao waweze kuendelea.
Ifahamike tu kwamba sisi tunaishi katika njia kuu Dar es Salaam Arusha. Eneo la Wami si la eneo rafiki sana. Mara nyingi sana ajali zinatokea, kuna vifo vinatokea, kuna watu wanakatika miguu, wanavunjika miguu na wanakuwa wanapata upungufu wa damu kubwa. Shule kama shule haina blood bank kwa ajili ya hifadhi ya damu, lakini tuko katika mchakato wa kuweza kuanzisha blood bank katika zahanati yetu ya shule kwa ajili ya kuweza kurescue watu wanapata ambao wanahitaji mahitaji ya damu kwa wakati huo.
Ni vizuri kwa mtu yeyote kujitolea damu ili kunusuru familia au watu wengine. Katika hii siku ya leo, utoaji wa damu ambao unafanywa na vijana wanafunzi wa Jeshi la Akiba wameonyesha kuiva kwao kizalendo, kwamba wako tayari kujitoa katika nchi hii ili kuwafanya watu wengine waendelee kuishi. Tunaelimisha au tunawataka watu wengine vile vile kuiga mfano wa vijana hao ambao wamejitolea leo.